Mama, nadhani mimi bila wewe sio chochote. Nilikuwa nakwambia mama yangu, naomba unikubalie na kunibariki katika safari yangu ya kujiunga na masomo ya kiroho, na wito wangu mimi bado ni ule ule. Mama, naomba unisaidie katika hili. Saidie katika wito wangu kwa kuwa sista.
Angel mwanangu, ni mambo gani unaniletea?
Najua unachokifikiria ndugu yangu Maitini, ila anachokusina kukuambia hapo muzidi kuomba Mwenyezi Mungu na imani kwamba ipo siku hayo mawazo yako utakuja kuyasahau.
Unajua ndugu yangu,
Ndio.
Kama kazi tunafanya, yaani kama juhudi tunafanya juhudi ambazo zipo ndani ya uwezo wangu, lakini kwa nini maisha kila siku yanakuwa hivi? Yaani ndio kitu kinachoniumiza, kinachoniwazisha muda huu.
Pambana, wewe ni mwanaume, pambana, acha kulialia.
Ninakusomesha kwa gharama ujue. Sijui unanielewa? Uliko wetu hakuna mtu mwenye aliyekuwa na ndoto kama za kwako. Yaani nyinyi nilidhani kwamba unaniambia mama nataka kuwa injinia. Eh? Labda mwanasheria. Unaniletea bei za usista? Eh?
Nakuomba kwa hili mama.
Sikiliza nikwambie. Hivi usista utakusaidia nini wewe? Eh? Zaidi ya kwenda kanisani, kusali na kurudi kukaa. Utakupa nini sista wewe? Eh? Una faida gani kwanza? Ninakusomesha ili upate kazi nzuri, uje kuwa na maisha mazuri, unisaidie mimi mama yako. Eh? Na unataka kuniambia unataka kuwa sister. Wewe sitaki kulisikia hilo swala la kuhusu usista hapa nyumbani kwangu.
Mama, naomba unisaidie na hili jambo naenda kulifanya, na pesa Mwenyezi Mungu pia.
Naomba ondoka. Naomba nyanyuka mbele yangu. Inuka uondoke.
Sasa tutapambana mpaka lini?
Maitini, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Sogea nikwambie. Ndio hicho.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Baadaye.
Ah, mama.
Unafanya nini hapo?
Nasoma neno la Mungu.
Hivi Alois mwanangu, unaweza ukaniambia hiyo Biblia unasoma ina faida gani?
Mama, Mungu hatumuoni lakini tuna imani kwamba Mungu yupo.
Yaani unashindwa kufanya kazi zangu, unakalia kusoma hicho kitabu. Kinakusaidia kitu gani? Hebu naomba ufunike wakati unaongea na mimi. Sitaki kabisa. Nilishakukatalia hicho kitu lakini bado unarudia tu kila siku. Aloisi, we haya.
Lakini mama.
Ehe.
Ha, Angel. Gracious.
Wow.
Rafiki yangu.
Jamani, umeadimika.
Hapana.
Za siku.
Nzuri za wewe.
Nzuri kabisa. Vipi unaenda wapi?
Naelekea kanisani.
Shukrani mama kanisa sasa.
Ndiyo, mbona ni kawaida.
Acha mambo yako wewe bwana. Aya, shemeji mzima.
Rafiki yangu Gracious. Mimi maisha yangu nishamkabidhi Yesu Kristo. Mimi mambo sina kwa kweli. Mimi na wito wa kuwa sister.
Wewe unataka kuja kuwa sister?
Ndiyo.
Umekosa kazi za kufanya?
Mama, nadhani unafahamu kwamba matokeo yametoka na nimefaulu vizuri.
Nalitambua hilo.
Na sioni kama kuna haja ya kutupa gharama zako kunipeleka chuo.
Unataka kwenda wapi?
Nilikuwa na ombi moja tu mama. Unipeleke seminari kwa ajili ya kupata mafunzo ya kiroho.
Alois, seminari ukasome tena upadri ule ule uliotaka?
Ndio.
Nilishakataa au hukunielewa? Nimesema sitaki. Kwa nini usikiwe mtoto? Upadri na wewe wapi na wapi? Hivi unionee huruma mwanangu? Angalia, angalia nilivyohangaika kutafuta maisha, nimetafuta hela kwa shida, nimekuja kupata hela, nimekusomesha. Leo hii unaniambia unataka kwenda upadri. Kweli Alois? Una huruma na mimi kweli mama yako? Upadri una faida gani? Unakuwa na faida gani kusimama tu pale mbele, ukimaliza unaenda kule unakaa, una relax, uchangiwe sadaka, ndicho unachokitaka wewe? Angalia niko peke yangu, nimekulea peke yangu, babako alishatangulia mbele za haki. Kwa nini huna akili we mtoto? Alois, nimesema sitaki. Sisi tunaelewana? Nimesema sitaki. Ukija kurudia tena habari zako za kuwa padri, tutakuja kuonana wabaya. Nitakukataa, utakuwa sio mtoto wangu. Wewe kama unanitafuta mimi la rohoni, utalipata. Endelea na ujinga ulionao. Endelea tu.
Ah, nani alichokuambia ukiwa sister unatajirika, unapewa mshahara, umekosa kazi za kufanya wewe eti? Uache ujinga. Na wewe umechanganyikiwa. Nenda kalifikirie hili, unasikia? Usista hauna faida yoyote. Ukiwa sister nani alichokuambia unapewa mshahara wewe? Unataka kuja kuzaa watoto na kusumbua mama, mimi nataka kwenda shule, mimi nataka kwenda shule. Utaki. Ah, mamako angesema sikuzae wewe awe sister, ungekuwepo duniani wewe.
Gracious, wewe huwezi kunielewa. Asante sana. Na Mungu akubariki. Asubuhi njema.
Ha, wewe ukachanganyikiwa uso bure. Hata kuja kuwa sister. Akili zake haziko sawa huyu. Haki ya Mungu dunia imeisha. La, kisha naribia mudi zangu mimi, ngoja niende zangu.